Urusi imethibitisha kuwa imeanza uzalishaji wa kombora lake jipya la kasi ya juu Oreshnik, huku maandalizi ya kulipeleka Belarus yakiwa katika hatua za mwisho kabla ya mwisho wa mwaka huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa taarifa hiyo akiwa visiwa vya Valaam karibu na St. Petersburg, akiwa na Rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, maeneo ya kupeleka makombora hayo tayari yamechaguliwa ndani ya Belarus. Makombora ya Oreshnik yenye uwezo wa kusafiri kwa kasi hadi kufikia Mach 10 yanatajwa kuwa hayawezi kudunguliwa na mifumo ya sasa ya ulinzi wa anga na yanaweza kusababisha madhara makubwa sawa na mashambulizi ya nyuklia bila kutumia silaha za nyuklia. Kombora hilo liliwahi kutumika kwa mara ya kwanza Novemba mwaka jana dhidi ya kiwanda cha makombora katika mji wa Dnipro nchini Ukraine. Oreshnik lina uwezo wa kubeba vichwa vya kawaida au vya nyuklia na linaweza kufikia maeneo yote ya Ulaya kwa umbali wa hadi kilomita 5500. Mpango wa Urusi wa kuliweka kombora hili nchini Belarus unakuja katika wakati ambao nchi hizo mbili zimesaini mkataba wa usalama unaoruhusu uwepo wa silaha za nyuklia za Urusi nchini humo. Belarus, ambayo ina mpaka wa zaidi ya kilomita 1000 na Ukraine, tayari inahifadhi baadhi ya silaha za nyuklia za tactic za Urusi tangu mwaka 2022. Mabadiliko ya hivi karibuni kwenye sera ya nyuklia ya Urusi pia yameipa Belarus ulinzi wa moja kwa moja wa nyuklia, hatua inayowezesha Urusi kushambulia kwa kutumia silaha hizo iwapo kutakuwa na shambulizi kubwa la kawaida au la nyuklia dhidi ya nchi hizo mbili. Hatua hii inaashiria ongezeko la hatari ya mivutano kati ya Urusi na NATO, huku makombora haya yakipanua uwezo wa Urusi kufikia mataifa ya Ulaya Mashariki na Kati kwa urahisi zaidi. Oreshnik ni kombora jipya la masafa ya kati linalotengenezwa na Urusi, likiwa sehemu ya teknolojia ya kisasa ya makombora ya hypersonic. Jina lake linalomaanisha mti wa hazelnut kwa Kirusi linaweza kuwa na maana ya ndani inayodokeza uimara, ujanja au hata asili ya silaha hiyo kama kifaa kinachoficha madhara yake hadi kinapotumika. Hii si silaha ya kawaida, bali ni tishio linalobadilisha mizani ya kivita barani Ulaya. Makombora ya Oreshnik yana uwezo wa kusafiri kwa kasi ya hadi Mach 10, yani mara 10 ya kasi ya sauti, yakishuka kuelekea kwenye lengo kwa nguvu ya ajabu. Kwa kasi hiyo inafanya kuwa vigumu kuyazuia kwa mifumo ya sasa ya ulinzi wa anga. Kila kombora lina uwezo wa kubeba vichwa vingi vya vita, multiple warheads, na linaweza kufanikisha uharibifu mkubwa kwa shambulizi la kawaida linalolingana na la nyuklia bila kutumia silaha za nyuklia. Mbali na uwezo wake wa kuharibu, Oreshnik limeundwa kuwa la kisasa zaidi na linatumika kwa njia za kijanja kama vile kushambulia miundombinu ya kijeshi ya kisasa au ya zamani kwa mafanikio makubwa. Kumbukumbu ya kwanza ya kombora hili kutumika ilikuwa Novemba mwaka jana dhidi ya viwanda vya makombora huko Dnipro, Ukraine, kiwanda kilichojengwa enzi ya Umoja wa Kisovieti. Kile kinachoongeza hofu zaidi kwa NATO na mataifa ya Ulaya ni uwezo wa kombora hili kufika maeneo yote ya bara hilo likiwa na masafa ya kati ya kilomita 500 hadi 5500. Hii ni silaha iliyokuwa imepigwa marufuku chini ya mkataba wa zamani baina ya Urusi na Marekani uliovunjwa mwaka 2019. Zaidi ya hayo, uwezo wake wa kubeba vichwa vya nyuklia au vya kawaida na urahisi wa kulipeleka kwa njia za ardhi au angani kunalifanya Oreshnik kuwa sehemu ya mkakati mpana wa Urusi wa kuimarisha nguvu zake za kijeshi dhidi ya upinzani wowote kutoka magharibi.